Kuna tatizo. Hello?
Amen.
Umepata kamchezo, umesema ka milioni 1 nitafungulia genge. Hello?
Amen.
Nitafungulia nini?
Genge.
Genge. Unakuta simu ya ghafla inaingia, mdogo wako anaumwa yuko hoi, wazazi anaumwa wako hoi, au msiba umetokea wa ghafla. Unakuta ile milioni 1 nasema napanda gari niende msibani, alafu unachukulia kawaida kwa sababu hujafundishwa.
Amen.
Hello?
Amen.
Shika mtu ananielewa vizuri?
Amina.
Hizi roho zinazojiinua juu ya maisha ya watu ni roho ambazo zinasababisha maanguko kwenye maisha yenu. Wakati mwingine pale unaposogelea mbaraka wako, umejitunza mwezi mzima, mwaka mzima, umesema kuanzia leo mpaka nitakapokuja kuolewa, mpaka nitakapokuja kuoa, ndipo sitakutana na mwanaume yoyote, sitakutana na mwanaume yoyote, mwanamke yoyote. Unakuta baraka inapokusogelea, anguko linakujia ghafla, unaanza kujuta tena, ningejua kwa nini nimefanya hivi. Kwa nini? Kuna baraka unapokusogelea, kuna vitu vinaanza kujiinua juu yako.
Amen.
Juzi nikasema hizi roho usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakuwa mtumwa wa maisha bila kuelewa, kwa sababu hujui namna ya kuzishughulikia na kuzishinda.
Amen. Amen.
Baraka kuja iko pale, linainuka jambo tu kubwa la kutoa kwenye ile baraka.
Amen.
Kuna ndoa kabisa ile pale ndoa, sema amen. Ndoa kabisa ile pale, linainuka jambo kubwa la kutoa kwenye ile ndoa.
Amen.
Nini? Ni roho zinazofuatilia maisha yako.
Amen.
Halo?
Amen.
Usipojua kuangusha hizo roho zinazoinuka juu ya maisha yako, kuna mambo hautaweza kuyafikia.
Amen.
Kuna mambo hautaweza kuyafanya. Hebu piga mahesabu hata hapo hapo ulipo. Anza kugundua wakati unapokuwa una kitu fulani, una mpango wa kitu fulani, na una kahela fulani, na una jambo fulani la kulifikia, unakuta kuna vitu vinaibuka vya ajabu ajabu. Halo? Yaani pale unaposogelea hatima yako iko pale unataka kuifikia, unaweza ukajikuta unachafukata moyo. Juzi nimekaa na mwanangu mmoja ofisini, akaniambia, baba, yaani sielewi kwa nini nakuwa hivyo. Baba, kupenda na kupenda sana, yaani nakupenda mno, lakini sijielewi, najikuta tu naharibika, sio mimi. Mimi sipendi kuwa hivyo. Asa baba, naomba Mungu anisaidie, naomba Mungu anisaidie, sipendi. Anasema nimekosa amani, najifikiria muda mrefu, nimemkosea baba, nimemkosea baba, nimemkosea baba, najitahidi nisonge mbele, siwezi, kwa sababu nagundua nikikosea nimekosea, lakini sipendi kukosea. Kwa nini? Ziko roho za kifamili ambazo hazitaki uwe salama, zinatamani uwe mtumwa kutapolea.
Amen.
Walishasema kwamba kwetu hakuna mtu atakayeweza kufikia pale. Wengine ni roho za wivu, wengine ni roho za kichawi,
Amen.
wengine ni roho za kimizimu. Yako maagano yaliyofanyika kwao. Kila anapotaka kufaulu linaibuka la kuibuka. Zungumza maneno, mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma. Sema amen.
Amen.
Kila ilipokuwa inakaribia mtihani, ilikuwa lazima niumwe kichwa ama tumbo. Yaani toka darasa la 4 ile, la 5, la 6, La saba, yaani kila inapokaribia mtihani lazima niumwe kichwa. Yaani mpaka naenda kufanya mtihani wa darasa la saba naumwa kichwa, kinanigonga vibaya mno. Nimeingia form 1, form 2, form 3, form 4, kila napokaribia kwanza mtihani wa form 4, mimi nilisoma science, nichukua kombe ya science. Unapokaribia mtihani lazima kichwa kiume, tena sio kichwa cha kawaida, kichwa kweli. Mtihani hamna kichwa kiume. Wakitangaza mtihani unakaribia ni Jumatatu, naanza kuumwa tumbo, kichwa. Nakumbuka nafanya mtihani wa NECTA wa form 4, nilipasua apparatus kwenye practical ya physics kama sikosei. Nikapasua kichwa, tumbo lina unasikia linauma, afu muharisho ambao sio wa kawaida. Ninaombewa, yupo dada yangu mmoja kwa Viki, akanichukua akanifungisha siku moja kavu. Nimefunga, ndio sijawahi kufunga, ndio mara yangu ya kwanza kufunga. Niliona kama nimefunga miaka, najisikia usiku hauendi, na hesabu nyota, ili mradi tu ile hali haikati. Mpaka chumba cha mtihani niambia bwana, mkuu wa shule alikuwa mkali sana. Akasema bwana, huyu mtu ana matatizo, mkiona anatoka toka nje mara kwa mara mumwache. Kwa hiyo mimi nilipewa uhuru wa kutoka nje mara kwa mara. Nikijisikia tu hapa kalala kamebana hapa, nakimbia mbio. Niko kwenye chumba cha mtihani. Nakimbia mbio. Mbio. Kwa nini? Ni vitu ambavyo vimewekwa kufuatilia maisha yako. Kila unapotaka kufanya jambo la hatua kwako lazima liibuke. Unaweza kujikuta upo ndani ya ndoa, kila mafanikio yanapokuja kukaribia lazima magomvi yatokee ndani ya ndoa. Alafu wanandoa wanaona jambo la kawaida. Nini? Ziko roho zimetumwa zinazoinuka juu ya maisha yako ili yasiwe vile ambavyo Mungu amekusudia.
Amen.
Tumuone mtu mmoja amekaa miaka 38 kisimani. Miaka mingapi? 38 yupo ndani ya hekalu, yupo kanisani kama wewe. Kila Jumapili yupo kanisani, Jumatano yupo kanisani, Ijumaa yupo kanisani. Shida yake iko pale pale. Halo, halo, anakuja mtu mgeni, anaombewa, anapona hapo hapo.
Amen. Amen.
Lakini wewe jambo lako liko pale pale. Ziko roho zinazojiinua juu yako leo, lazima ziponywe leo, lazima ziangushwe leo, lazima ziondolewe.
Amina.
Juzi miaka upone. Shida sio Mungu, shida kuna vitu ambavyo vinaibuka kwako, na hivi vitu usipovizingatia unaweza ukavipuuza ukavisahau. Halo, halo, hebu tuanze na ile Yohana 5, tuanzie mstari wa kwanza na kuendelea.
Amen. Amen.
Mtakatifu Yohana
Amen.
anasema,
Mtakatifu Yohana
ndiyo sura ya 5
sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
anasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi,
naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
naye Yesu akafanyaje?
Akakwea kwenda Yerusalemu.
Akakwea kwenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika.
Na huko Yerusalemu kuna mlango wa kondoo wa nini?
Pana birika lenye birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha,
Ndio itwayo kwa Kiebrania Anashuka, anayagusa yale maji, anayatibua. Mtu wa kwanza kuingia ndani ya kisima alikuwa anapona.
Amen.
Maelfu na maelfu wako pale wakingoja uponyaji. Kuna mtu uko hapa, umekuja na udhaifu, umekuja na shida yako, umekuja na hitaji lako, unahitaji uponyaji, unahitaji kuguswa.
Amen. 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 Amina. Amen.
Fungua moyo wako,
Amina.
angusha kinachojiinua juu yako, kinachotangulia juu ya wokovu wako, juu ya baraka zako.
Amen. Amina.
Endelea.
Mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika
Mstari wa nne anasema kuna wakati ambapo malaika hushuka uingia ndani ya lile birika, anatibua yale maji.
akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji
Yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kufanyeje?
kutibuliwa, akapona ugonjwa wote.
Kutibuliwa, akaponywa. Na leo utaponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima bubujiko itokee siku ya leo.
Amina.
Aliyekuroga na kuachia, aliyekufunga na kuachia, aliyezuia maisha yako na kuachia.
Amina, amina, amina. Amen.
Kama naamini, nyosha mkono, sema achia.
Amen. Achia.
Halo, Ijumaa nilitangaza Jumapili, nikasema nitakuwa na ibada ya uponyaji.
Amen. Amen.
Watu wa Kigamboni wabade. Unajua mtu anatangaza, anakuambia nitakuwa na ibada nini?
Ya uponyaji.
Mimi kwa akili ya kawaida nitegemea watu wote mngefika na wandugu zenu na majirani, kwa sababu ni ibada nimetangaza, itakuwa ni ibada ya uponyaji. Na nimesema kabisa kwamba nitagawa maji bure ambayo nitayaombea ndani ya huo mfungo. Nimemaliza mfungo asubuhi Jumatano, sema amen.
Amen.
Nilipomaliza nimejiandaa na ibada ya uponyaji. Hapa watu walikuwa wanaponywa, yaani mtu anaumwa anaponywa, anafunguliwa.
Amen.
Nini?
Amen.
Si kinachoponya ni yale maji, no.
Amen.
Kinachoponya ni ile nguvu iliyoingia ndani ya maji, ni ile neno uliotamka ndani ya yale maji.
Amen. Amen.
Kinachokuponya sio hayo maji, bali ni nguvu iliyoachiliwa ndani ya hayo maji.
Amen. Amen.
Lazima watu wa Mungu muelewe na muwe na akili na ufahamu.
Amina. Amen.
Halo, ingekuwa ndo nyakati hizi za ukaidi na kiburi cha udhehebu na udini, sijui lile birika angelifanyaje, angelivunja maaskofu.
Amina.
Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Uongo?
Kweli.
Na lile birika Yesu amefika pale, hajawahi kusema hili birika sio, msilitumikie tena, msije tena hapa. Hajawahi kusema. Ila isipokuwa tumeona amemkuta kipofu mmoja, amempaka tope, alafu amemwambia nenda kajioshe kwa birika la Siloamu. Lile lile birika lingine la upako, nenda kajioshe. Ni jamani, nenda kujiosha, yale magamba yalikuwa ndani ya macho yameondoka. Alafu wewe uko mahali hapo unadharau, unapuuza, unaona haiwezekani. Ondoa kiburi kwenye mambo ya kiroho.
Amen.
Usitembee na miemko, tembea na neno, tembea na imani, tembea na imani.
Amina. Amen. Amen.
Mambo ya kimungu hayahitaji kiburi, yanahitaji imani.
Amen.
Kama kuna kitu ukielewi, nyamaza kimya.
Amina. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Yesu huyu ambaye ndio Mungu wetu, si ndio? Tunaamini hilo, si ndio Mungu wetu?
Amen. Amen.
Amemkuta jamaa amekaa miaka 38. Anamwambia wewe mbona umekaa hapa? Anasema sina mtu wa kunitia wapi?
Birikani.
Birikani. Sina mtu wa kunitia wapi?
Birikani.
Inawezekana hapo nasema hauna mtu wa kukusaidia. Leo yupo Yesu Kristo atakusaidia.
Amen. Amina.
Yesu anasema hauna mtu kwa namna gani? Kila napotaka niende birikani kujichota, utokea mtu mbele yangu. Kuna watu unataka uolewe, unapata mchumba, mnaambizana kabisa tunaoana, alafu baadaye yule aliyekwambia nakuoa hakuoa, na muoa rafiki yako au mtu mwingine. Hiyo ni roho, ishughulikie. Maana
Amen.
Shangaa baadaye tangazo na tangazo kanisani, fulani anaolewa, anashika kichwa, Mungu wangu, itakuwa ni wewe mimi huyo, mimi ni roho ishughulikie leo, lazima ikuachie, lazima iachie maisha yako, lazima uiangushe, lazima ife.
Yes. Amina. Amen. Jesus.
Msipuuze vitu, msisahau vitu.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinakuja kwenu kwa maisha yenu, mnaona ni vitu vya kawaida.
Amina.
Sio vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vimetumwa.
Amen. Amen.
Kustahili unastahili, lakini ukae kwenye kitu unachokistahili uwe nacho, kwa sababu ziko roho zinazojiinua juu yako.
Amen. Amen.
Anabaki tu, sikia nione mimi huyo bwana, sikia nione mimi huyo kabinti, amekuja mwanaume anataka nikoe, umemkataa, mimi hapana. Sema mimi. Baadaye kuja kuoa unasema, alikuwa mume wangu mimi yule. Unabaki alikuwa mume wangu, alafu ndio unakuta baadaye anatembea na barabarani, ana gari lake anaendesha, anatembea kwa mguu. Amen. Anakushushia na kioo, akwambia habari yako za siku. Sema, salama, alikuwa mume wangu huyo. Nilimkataa. Sinaeleka vizuri. Ziko roho zinazojiinua juu ya moyo wako, juu ya maisha yako, lazima uziangushe.
Amen. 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 Amina.
Zingine roho ni mawazo mabaya, zingine roho ni mawazo machafu, zingine roho ni kiburi, zingine roho ni mizimu, zingine roho zimetoka kuzimu, zinakutenga na muujiza wako, afu unachukulia kawaida.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Mwambie mwenzako usichukulie kawaida maisha.
Usichukulie kawaida maisha.
Hebu soma huyu jamaa, sijui ni mwanamke huyu jamaa, sijui mwanaume. Twende.
Mstari anasema, na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Sura ya 5 anasema hawezi miaka 38.
Yesu alimuona huyu amelala.
Ile kutokuweza si kana kwamba ni Mungu alitaka siweze,
Amen.
ilikuwa ni yeye ameshindwa kushughulikia kinachojiinua juu yake. Halo, Danieli ameomba maombi, Mungu amesikia maombi ya Danieli na ameajibu, lakini yale majibu ya Danieli yamekaa katika anga, kwa sababu mfalme wa anga ameyakamata.
Amen.
Habari za kushughulikia kile kizuizi kwenye lile anga kilichozuia majibu ya Danieli haiko ndani ya Mungu, iko ndani ya Danieli kujua.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema ukijua kweli utawekwa huru. Kama haujajua kweli ni ngumu kuwekwa huru.
Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachosema? Kuna mtu ananipata vizuri?
Amen. Amina.
Viko vitu vinashindana na wewe.
Amen.
Unapotaka kupata muujiza wako vinainuka. Wengine ni kiburi, wengine mawazo mabaya.
Amen.
Yaani unakuta tu mawazo mabaya yameinuka juu yako bila kuelewa.
Amen.
Wakati muujiza wako ndo umefika, siku ya leo kuongolewa kanisani, wenzako wanashangilia neno, wewe ndo kwanza upo nyumbani, unaanza kuwaza alichonifanyia nani yangu, si rafiki yangu nini. Mawazo mabaya adui ameyapanda kukukwepesha usipokee muujiza wa leo, usifunguliwe, usitakasike.
Amen.
Mawazo mabaya, fikra mbaya.
Yes.
Kama hautaangusha mawazo mabaya, hautaangusha kiburi, hautaangusha roho mbaya, ni ngumu kufikia kile ambacho unatakiwa ufikie, kwa sababu adui anatumia hiyo hiyo kama mlango wa kuzuia.
Amen. Amen.
Soma ile maneno ya mwanamke.
Anasema mstari wa 5 utarudia.
Kuna vitu simwangalie mtu.
Amen.
Kuna watu leo mmekosa maisha yenu kwa sababu mmekaa kuangalia watu.
Amen.
Jicho lenu lina watu, halina Mungu.
Amen.
Unaangalia nani amekosea, nani Mungu anakaa pembeni.
Amen.
Halo, halo.
Amen.
Mimi wakati mwingine nikikaa ofisini na tafakari, sema amen.
Amen. Amen.
Nilimwambia Mungu, inawezekana wewe uliruhusu ili litokee, ili nisijiamini, nikupe nafasi. Unajua kipindi cha nyuma nilikuwa ni mbabe, Nilikuwa ni mbabishi, nilikuwa najua nina miradi na mifugo. Nilikuwa na kila shida ya 500,000. Nasema 500,000 kitu gani? Nauza. Nauza vinguruwe vyangu vingapi? Nafanya. Kumbe wakati mwingine Mungu anataka tumpe asilimia zake zote. Tusitegemee vitu, tumtegemee yeye.
Amen.
Kila ninapokuwa na tatizo nafanya. Kila ninapokuwa na tatizo nafanya. Zikakuapuliwa zote. Naongea na mtu, unashangaa upo kanisani ibada unarudi mzogo umevimba, tumbo limetuna na rangi imebadilika.
Amen.
Nafikiria Mungu ni nini hiki? Na napiga maombi, nachukua maombi, napiga naenda kumwaga maji ya upako, na mwaga kesho yake nashangaa nyingine mapovu mdomoni. Nasema ase hakuna. Naenda tena kesho nachukua napiga maombi, namwambia Neema kamwage, Neema na mwaga kesho namwambia baba wawili tena mapovu. Na mwaga tena kesho baba mmoja mapovu. Wakati mwingine Mungu anataka tumtegemee yeye asilimia zote.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwamba unajifanya unakula kwa sababu ya hii, unajifanya kwa sababu ya hii, wala upo kwa sababu ya hii, upo kwa sababu yangu mimi.
Amen.
Kuna mengine Mungu anayaruhusu ili nafasi yake ijulikane. Yule jamaa alikuwa anaangalia watu wamsaidie.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Alikuwa anaangalia nani? Watu wamsaidie.
Amen.
Sasa pale anapoangalia watu, wanatokea watu wengine mbele yake. Mambo mangapi ambayo yalikuwa ya kwako akapewa mtu mwingine? Wachana tabia moja. Sema amen.
Amen.
Kwa tabia moja. Anaweza kuchukua nyota yako akampa mtoto wake, afu akakupatia roho chafu. Hello?
Amen.
Nilikuwa kuna mtumishi jamaa mmoja pale Mbeya Simike pale. Alikuwa anasoma form 6. Hello?
Amen.
Alikuwa ni mtu wa usafi yule jamaa. Yule jamaa alikuwa anasema kwamba darasani anatumia akili za wengine, atumia akili yake. Yaani nyinyi mnasoma, yeye anapita tu anaparuza, anapita tu. Wala hana shida na kusoma kwake. Lakini akiingia darasani anafaulu. Nini? Anakuambia mimi nilifanywa mambo, natumia akili za wewe, soma na soma naingia kwangu. Hata kuna vitu ilibidi viwe vya kwako vimekuwa vya mtu mwingine. Kwa nini? Ulistahili wewe, lakini amekuwa overtake mwingine. Itakiwa uolewe wewe, ameolewa mwingine. Itakiwa uzae wewe, anazaa mwingine. Halo? Yaani itakiwa uzae wewe, anazaa mwingine, wewe uzae.
Amen.
Itakiwa ujenge duka wewe hapa. Niliwaambia mwanzo tunaanza. Nikasema jamani, msidharau haya mazingira, msiangalie kwamba ni vichaka ni mapori. Baadaye hatakuwa vichaka wala mapori.
Amen. Amen.
Angalieni fursa ndani ya mazingira. Watu walikuwa wanapuuza.
Amina.
Nilikuwa nafundisha mafundisho ya Mungu na kazi. Yaani Mungu na nini? Na kazi.
Naka.
Kwamba Mungu kwanza na kazi inafuata.
Amen.
Tutapiga kazi kwa bidii na Mungu kwa bidii. Sema amen.
Amen.
Lakini katika yote watu walikuwa na dharau, wanapuuza, wanakuja watu wageni, wanajenga magenge, baadaye yanakuwa maduka, baadaye yanakuwa maduka ya jumla.
Yes.
Leo yanakuwa watu wakubwa wanajenga. Unasema kipindi hicho hapa palikuwa pori, ukuziona fursa. Usiombe roho zijiinue juu yako.
Amen.
Halo?
Amen.
Huyo mwanamke uponyaji upo. Hapa si unasikia ushuhuda? Watu wanasema namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, lakini mwingine ana tatizo lake vile vile.
Amen. Amen. Amina.
Sio kwamba Mungu hajapanga kumponya, sio kwamba ana imani, ana imani ila hajajua kweli kuvishughulikia vitu vinavyojiinuaga juu ya maisha yake. Unaweza ukaenda kuishi kwa ndugu yako, shangazi yako, dada yako, kaka yako, yoyote yule. Siku ambazo ndo nyota yako inabidi inuke, amen, umekaa naye miaka 7, miaka 10, ndipo roho yako wewe inaharibika.
Amen.
Yaani siku za kuinuliwa kwako, kujiliwa kwako, ndio siku ambayo roho yako ifanyeje? Inaharibika.
Ndio siku anasema da, hivi inabidi huyu mjomba huyu shangazi huyu bwana mdogo huyu nimsaidie 1 2 3. Amen.
Amen.
Nimfanyie 1 2. Ndio siku ambao moyo wako unaharibika, anasema Bwana, nimechoka kukaa na wewe bila faida, najitegemea. Anapotoka kwenda kujitegemea, anaanza kwanza moja. Hujawahi kuona watu wanatoka Dar es Salaam wanaenda mikoani, wanakaa mikoani we. Alisema Dar es Salaam kumenishinda. Amen.
Amen.
Aliwekeza, alijua kutafuta hela, alijua sehemu ya kupatia hela, lakini ghafla tu moyo ukafa. Akasema narudi mkoani. Dar es Salaam kumenishinda, narudi mkoani. Akafika mkoani, sema amen.
Amen.
Akajikuta ameharibu maisha yake, akatamani tena rudi Dar es Salaam.
Yeah.
Akirudi Dar es Salaam anakuja kuanza moja. Wale wenzake ambao aliwakuta aliwaacha, anawakuta tayari amepiga hatua kubwa, hawapo vile ambavyo walikuwa. Na vile alivyokwenda kijijini, aliwakuta wale wa kijijini wamepiga hatua kubwa, wengine na ng'ombe, wengine na pikipiki, wengine na maguta, wengine na mashamba, wamepanda miti.
Amen.
Wewe umetoka mjini unasema narudi kijijini, unafika pale unakaa unasema kijijini maisha ni magumu. Kwa nini? Kila uliyemkuta alikuwa rika yako amepiga hatua, umeanza kuwa mtumwa wake.
Yes.
Umekaa kijijini unasema da, haya maisha ya huku, hebu niende mjini. Unafika tena mjini, wale ambao uliwaacha mwaka mzima, unakuta wengine wanajenga, wamejenga. Nini? Ziko roho.
Amen.
Ndio maana watu wengine tunakataza. Alikuwa na binti mmoja hapa, alimuuzia mwanangu vyombo, sio alimuuzia nani? Alimuuzia hapo, uza duka. Nini unauza duka? Kwenye duka kuna friji, kuna nini? Kuna vikorokoro kibao. Nataka niuze, nirudi kijijini mkoani. Kufanya nini? Kule kijijini nitafungua duka la mazao, mgahawa, sijui nitafungua mgahawa, kule kuna dada yangu. Nikamwambia nisikilize, naitwa Eric, najua siri za michezo ya rohoni.
Amen.
Usiuze hilo duka, ng'ang'ana. Akaona namchelewesha. Akaja mara ya pili, nikamwambia nimekuambia usiuze hilo duka, acha. Akaja mara ya tatu, nikamwambia wewe sadaka nazipenda, ukiuza duka lote fungu la 10 napata. Uongo kweli?
Kweli.
Ukiuza duka fungu la 10 napata, lakini siangalii hilo, naangalia kesho yako.
Amen. Amen. Amen.
Aliona huyo baba ananizingua, akamwita mwanangu huyo Arufa, wakabagaini, akamuuzia, akabeba dumu la mafuta akanileta ofisini na dumu la mafuta, akasema baba, nimekuletea mafuta ya kula haya, nimeona ule na sadaka yangu hii hapa, nimeona baba, ni kweli sijarudi tena kukushirikisha, nimeona nikatalia, nimechukua maamuzi ya kurudi mkoani, naomba unibariki na roho yangu iende, roho yako iende na mimi. Nikamwambia unajua wakati mwingine wachungaji tunakuwa wasanii. Yaani pale tunaomba maombi, pale hakuna roho inaondoka na yeye. Yaani roho inaondoka na mtu ni ile ya kwanza uliyomwambia. Yaani siku yoyote mtu akikuwa, yaani utaomba maombi hata yote atakutema mate. Haina, haiwezekani kwa sababu umeomba kwa akili. Kilichokuwa cha roho ni kile cha kwanza ulichomwambia.
Amen.
Nikamwambia piga magoti, nikamwombea, nikamwambia Mungu akubariki. Yeye naomba nasikia kabisa najilazimisha. Si akaondoka. Akafika Morogoro. Akapiga simu. Baba, ningejua ningekusikiliza. Nini? Nipo kwenye basi, watoto wangu wameumwa wote, hapa nipo nimeshuka, amenishusha. Inabidi niwapeleke hospitali, heri niishie hapa hapa kabla sijafika huko nakwenda. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Ungetii. Wakati mwingine kuna roho zinaibuka ndani yenu kukosa utii.
Amen.
Wengi tunaona mbali, hatuoni hapa. Kuna kitu unaweza kuking'ang'ania leo ukakiona kina faida, kumbe hakina faida.
Amen.
Ni roho chafu inakuangamiza.
Amen.
Halo?
Amen.
Ni roho. Wakati wa mafanikio yako yanakuwa umefika. Wakati wa mafanikio yako yanakuwa umefanyaje? Umefika. Yaani wakati wa mafanikio yako ukifika, ndipo roho zinazojiinua zinakuwa na nguvu juu yako.
Wewe kanunua vitu vyake, ununua nini na nini?
Ambao nzuri kabisa.
Mtaji huo.
Lakini pia kuna baadhi ya bidhaa zilikuwemo.
Mtaji huo.
Ilikuwa ni unga kama mifuko miwili, lakini pia nilichukua na blender zile za Philips zile ngumu sana zile.
Mtaji huo. Kuna watu wanatafuta mtaji kama huo. Hawana hapa mjini. Kuna watu anataka pa kuanzia, anzie wapi? Hana pa kushika. Siku nyingine kashangaa aliyevaa suti nyekundu pale. Si uko nje? Baba, na nataka niende Iringa. Kufanya nini? Nataka niende Iringa, anajua baba niende. Nikasema tayari amekupepesa, wametikisa. Unajua kutikisa, vya kutikisa vinatikisika kweli.
Amen.
Amebadilika kabisa, baba nataka niende Iringa. Kufanya nini wewe Iringa? Baba najua pale niliimba ka wimbo kwa studio nikauchukua, kaambia sio wimbo. Nitaka kuna kabinti nikaacha kule kana kutekesa. Kana kuzua. Unajua ukiona binti ama kijana anakuambia alikuwa kwako ni dada yake, ni kaka yake, ni kijana ni narudi mkoani. Mahusiano. Na hapa siri hizo.
Amen.
Mengine mahusiano yanaweza kuwa ni roho zinazojiinua kushindana hatima yako.
Amen.
Ukiona ka kijana kameng'ang'ana narudi na ujuaga akaliacha demu. Kwani nadanganya?
Kweli.
Situpungiane mkono kama nasema ukweli.
Amen.
Nadanganya?
Amina.
Ukiona ni binti anakuambia narudi, nimekaa sana, nimekumbuka na naenda kusherehekea sikukuu nyumbani, sikukuu mwaka mpya, ujuage tayari. Ghafla hii haya ninayofundisha nayajua.
Amen.
Wakati wa mafanikio yako yanapokaribia, baraka zako zinapokaribia, ndipo vita zinajiinua.
Amen.
Jua namna ya kuzishughulikia.
Amina.
Mwaka 2008 nilikuwa pale Mbeya mjini, Mama John CCM, nilikuwa nakaa kwa kakaangu. Simama, mnamfahamu wote hapa, yule mnene yule pigi yule, wengi mnamfahamu.
Amen. Amen.
Nilikuwa nipo kwake pale. Simama.
Amen.
Wakati nipo kwake nilikuwa na dada yangu mmoja alikuwa anaitwa Farida. Simama.
Amen.
Ilifika Pasaka sikukuu, alikuwa anasomea ufundi huu, si ni mnaita hotel management hiyo. Hiyo alikuwa anasomea mapambo, mahotelini, mapishi, alikuwa anasomea hiyo vitu pale Soweto, pale alikuwa anasoma chuo kabisa, anasoma. Ilipofika sikukuu akabadilika sura. Nataka niende nikasherehekea sikukuu nyumbani. Mimi unajua mimi Mungu alinipa kaneno. Nikasema sikukuu gani nyumbani ya ghafla? Nikamwambia hapana. Blaza akasema hizi safari kama labda nauli yako. Mimi nikamkatalia nikamwambia blaza, hata kama ana nauli yake asiende. Asiende kwa tukufu. Ameng'ang'ana naenda. Amechange, ameingia na ndani, amejiviringisha, amejifunika, amekasirika. Tunamkatalia kwenda nyumbani. Amekasirika, amevimba kweli kweli. Unajua blaza alikuwa na maamuzi ya haraka. Naenda, mimi nikakataa. Nikamwambia huyu asiende, anang'ang'ania kwenda na jambo. Sikukuu ni kesho. Amekosa amani kabisa. Blaza akamwambia nenda. Halo?
Amen.
Akapanda gari akachukua kabegi kale, kwa kabegi fulani. Unajua begi zile sasa. Akachukua kabegi kale, akaweka nguo zake huyo. Kesho asubuhi. Yaani kesho kutwa asubuhi. Mama anapiga simu mdogo. Halo, dada yenu hajalala ndani. Si naelewa vizuri?
Amen.
Ndio kipindi hicho ajira zipo. Kuna vitu vinakuja kwako kama muujiza, lakini inakuwa sio muujiza, inakuwa imekuja kutenga na muujiza wako, kukutenga na baraka zako.
Amen. Amen.
Hey, anakaa kidogo, wamekuja wageni. Wamesema wanaye. Unajua kijijini kwa wanasema tunaye, wanakubeba wanasema tunaye. Wanaleta ripoti ya Sitafuta tunaye. Wanaye anaolewa. Hakuna ambaye hakuumia. Tuliumia. Kwa nini tumeumia? Tumeumia kwa sababu tulikuwa tunaziona baraka. Kuna vitu vingine unajiumiza mwenyewe kwa kuvikimbilia vitu visivyofaa. Unaviona ni vitu vizuri kwako, kumbe ni vitu vibaya, vinakuja kuua kitu kizuri.
Amen.
Unakifurahia unasema ni kitu kizuri, ni kitu, kumbe kitu kizuri kipo. Amen.
Amen.
Ila kile unachokiona kizuri kimekuja kuua kile kitu kizuri chako. Mimi napata ushuhuda. Mtumishi mmoja alikuja akasema nilikuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku ngapi, sijui 7, siku ngapi. Mungu amenisemesha, mtumishi Eric, uende Kenya, uniachie familia yako nitailea. Ungekuwa ungeruka ruka.
Amen.
Kipindi bado sijafungua hapa. Akasema Mungu amenisemesha, tena nimekuandika ubaoni, mko watu 7 ambao natakiwa muende Kenya, na wewe ni mmoja wapo, inabidi uende, familia yako iache kwangu, nitaihudumia. Nikasema sawa mzee, acha nitafakari. Kwa napata utulivu. Inawezekana kipindi cha kujiinua kwangu, inawezekana kuna muujiza unakuja, natamanishwa vitu vya nchi nyingine. Wakati nikufika nitaenda popote napotaka mimi, mahali popote napotaka nitaenda. Sitembei kwa miemko.
Amina.
Kuna watu mna miemko,
Amen.
inaharibu baraka zenu.
Amen.
Mnashindwa kukaa magotini, mnashindwa kukaa kwenye uwepo kwa sababu ya miemko mlio nayo, tamaa mlizo nazo. Halo, nikamkatalia yule mzee Ubunju, nikamkatalia.
Amen.
Akanipigia simu kaambia bado Mungu hajasema na mimi. Najua kabisa ningekuwa mtu wa kuhangaika hangaika, afu ningeona nimefaulu. Unajua kuna maisha unaweza kuona umefaulu, afu baadaye kuja kushtuka kumbe hukufaulu.
Amen.
Unaelewa vizuri?
Amen.
Si, unajua mtu unapotembea tembea mara uko Kenya, mara Uganda, mara Kongo, mara Zambia, mara South Africa, hauna mizizi yako, hauna misingi, una vitu vya hewani. Siku utakapochoka, utakaporudi kwenye kukaa kusudi, utagundua itakiwa ni kumbe ningekuwa nimekaa
Yes.
tayari. Ile majira yako yalishapita muda. Majira yako, unajua kuna watu wanagundua tayari imeshakucha. Unajua watu wameimba, wanaenda, yani jioni kunakuja jioni. Jioni kunakuja na kugundua kumbe mimi nitakiwa niweke kanisa. Anaweka kanisa.
Amen.
Halo?
Amen.
Yaani jioni ndio kunakuja, majira yake yale kanisa aliweka yalishapita. Ndio maana kuna wengine walikuwa na vibali vikubwa, waliofungua makanisa vibali hakuna.
Amen.
Wanaabudu na watu 50, watu 20, vibali hakuna. Nini? Walikosea majira.
Amen.
Wakati majira yao yanatakiwa yatimizwe, kuna roho ziliibuka za umaarufu.
Yes.
Zote ni roho.
Amen.
Usipojua kujishusha. Usiombe umaarufu kuingia, mabega pande juu. Halo?
Amen.
Mabega pande? Wewe ni wewe, hakuna mtu mwingine. Uambiliki. Yaani kila anayekushauri unaona sio level ya kushauri. Sio level yako ya kushauri. Alafu baadaye unagundua kumbe yale kwa nishauri ilikuwa sahihi. Alafu majira ya kufanya hayo yalishapita. Sasa hivi unafanya kwa akili yako na nguvu yako. Ambaye itakiwa ufanye naye amekuacha, ameanza na wengine. Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amen.
Kuna mtu ananipata vizuri?
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Natangaza ulimwengu wa roho, kila kinachojiinua juu ya maisha yako lazima ukiangushe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kuna watu ambao wengine wameacha ibada kwa sababu ya mahusiano.
Amen.
Mahusiano. Anaacha ibada kabisa, mahusiano. Halo? Ni kipindi ambacho Mungu anataka atembee naye.
Amen. Amen.
Atembee naye kwa viwango.
Amen.
Mahusiano yanakuja kwake kwa kasi. Anashindwa kuyazidi.
Anashindwa kuyaangusha ili Mungu asimame apate kichwa safi. Unakuta akili imeweuka, amechizika, haambiliki, haelekezwi, huwezi kumshauri chochote. Kwa nini? Anashindwa kuzicontrol roho zijiinuazo juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mwanamke anatamani apokee uponyaji, hawezi.
Amen.
Sio yeye, ile roho ambayo inamtangulia mbele yake.
Amen. Amina. Amen.
Kuna mtu anatokea mbele yako kwenye familia, itakiwa wewe majira yako yawe kuolewa.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu kuna uchawi wa roho mbaya, anaolewa mtoto wa shangazi.
Amen. Amen.
Ndio hiyo ya kwako kabisa, ilikuwa majira yako ya kuolewa.
Amen.
Kwani ni michezo, michezo.
Amen.
Soma maliza.
Mstari wa 6 anasema, Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hiyo hali siku nyingi,
Ndio alipomuona yule malaya alikuwa na hiyo hali siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana. Anataka mtu. Kuna watu hapa mpo mnataka Roho Mtakatifu anashuka, nguvu za Mungu zinatembea, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanatakasika.
Amen. Amen. Amen.
Wewe bado mkavu, wanataka mpaka uje uguswe.
Amen. Amen.
Uwe na imani.
Amina.
Halo?
Amen.
Ifike hatua Kigamboni wakisikia shalom shalom, masikio ya watu yawashe, waseme mahali pale kuna Mungu.
Amen. Amina.
Kupitia wewe ukawa ushuhuda huko nje.
Yes. Amen.
Halo?
Amen.
Kile kisikia shalom shalom akasema hakika Mungu yupo.
Amen.
Hakika Mungu yupo.
Amen.
Hakika kule kuna Mungu. Hakika kule kuna Mungu.
Amen.
Sasa hivi watu wavuke kutoka mijini waje hapa.
Amen. Amina.
Waseme hakika kule kuna Mungu. Hakika pale pana Mungu.
Amen. Amina.
Hakika kule kuna Mungu.
Amina.
Hakika kule kuna Mungu. Kwa sababu wewe leo pataendewa.
Amen. Yes.
Kila kinachojiinua juu yako unaenda kukiangusha, unaenda kukishusha, unaenda kukiondoa, unaenda kukimaliza.
Amen. Amina, amina, amina. Amen. Amina. Amen.
Unayeamini sema fire.
Fire.
Akasemaje?
Akasema,
Akasema endelea.
yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi.
Ndio Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila kila ninapokuja kwa kuongoja taratibu, sema amen, kuna mtu anatokea mbele yangu.
Amen. Amen.
Kuna siku moja nilifanya ibada ya kuondoa kilicho mbele yako, nilikuwa nawaambia tutembee, afu amuru sema wewe uliye mbele yangu toka, uliye mbele yangu toka.
Amen.
Ilikuwa ibada ambayo ukiangalia kama vile vituko.
Amen.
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 Binti mmoja alipokuwa anatembea akamuona bibi yake aliyokuwa amekufa yuko mbele yake.
Amen.
Akasema, baba bibi. Nikamwambia hapo ondoa awe ni bibi, piga.
Amen.
Anapomsogelea bibi naye mkali, unamuondoa kwenye maisha ya mahali pake, ni kipi yule? Kuna watu sio mabibi wapo, kuna watu ni uchawi,
Amen.
kuna watu mna mikome na afuatilia kifamilia.
Amen.
Watamani ushinde mikome na nguvu, inaharibu tabia yako. Niwape siri moja.
Amen.
Ukimwona mtu anashindana sana katika ulimwengu wa kiroho, mambo ya kiroho kuyafanya, kukaa kwenye mambo ya kiroho, kuna mawili.
Amen.
Simama.
Amen.
Ya kwanza inaweza ikawa tabia zake yeye mwenyewe zinampa kushindana, kwa sababu Biblia inasema roho na mwili haviwezi kupatana.
Amen. Amen.
Halo? Yaani anaposema mwili, maana kuna tabia za kimwili ziko ndani ya mtu.
Amen.
La pili, inaweza ikawa ni maagano ya kifamili yanamfuatilia. Hakuna kesi mbaya kama maagano ya kifamili juu ya mtu.
Amen.
Unamuona mtu ni mshirika mzuri, lakini mshirikina haachi agano.
Amen.
Nini? Kwao kuna mikoba inasema tumekuchagua.
Amen.
Na leo utaona kuna wengine wanakusudia kabisa bebe mikoba.
Amen.
Mikoba inafuatilia. Unasema kwa nini mambo hayaendi? Kumbe roho za kifamili zimechagua damu yako.
Yes.
Ubaya wa mambo ya maagano haiko vile unavyotaka wewe, iko vile wanavyotaka wao wenye ile agano.
Amen.
Wewe unasema chukua huyo mtoto, wao wanakuambia no, tunataka yule. Siku moja nilikuwa kwenye maombi, nilikuwa ninaomba, nikaambiwa huyu mama unamuona huyu mama alikula vya wenzake. Halo.
Amen.
Sasa na yeye vya kwake inabidi viliwe, hataki kuvitoa. Halo.
Amen.
Wakati wanakuchukua nao wale vya kwake, anawapa yule ambaye mtoto ampendi, na wao hawataki yule ambaye sio kipenzi chako, wanataka kipenzi chako.
Amen.
Hiyo ndio shida ya maagano. Maagano hayako vile unavyotaka wewe, maagano yako vile yanavyotaka yenyewe. Kaona kama huyo hayupo, hayupo, kaa vizuri, hayupo, hayupo. Nani ama kanisa ni sehemu ya kulala. Anaja nakwambia walale wapo, sio pa kulala. Kama mafundisho anaja hatuyataki hapa. Eti kanisa ndio mahali pa kulala. Mahali kanisani sio mahali pa kulala. Kanisani ni mahali pa kumwabudu Mungu. Umelala kitandani kwako huko bado una usingizi wa kutosha. Kanisani uje kuvua samaki. No. Ndio maana ng'ang'a anapiga makofi. Na kuwapiga. Ng'ang'a anakutimua kanisani kabisa. Kabisa. Ulale kanisani ng'ang'a. Anatoka. Toka lale kwenu, kalale.
Amen.
Naenda lodge. Unaona unasababisha mwenzako naye anaanza kulala pembeni. Sasa mbona ibada ni ngumu, kumbe wewe ni mnyororo wa ibada kuwa ngumu.
Amen.
Kuna vitu vingine vikatae wewe mwenyewe.
Amina.
Ni roho hii tunayofundisha.
Amen.
Haitaki kupokea. Inajiinua, haitaki kupokea. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mikoba inaweza wewe huijui wala utambui kama kwenu kuna mikoba, uko wenu na mikoba, lakini mkoba unatambua kwamba wenyewe upo na unakutaka wewe ndio uulisi.
Amen.
Nani ambaye kufuatilia na roho ya mikoba? Hapa watu wanaogopa. Sio useme tu. Roho ya mikoba, kwambia wewe ndio unatakiwa ulisi mikoba. Nimeombea sana wa mikoba. Wengi sana. Mtu wetu wengine malkia ulimwengu wa roho. Katika ukoo, miungu ya ukoo. Tunaposema mizimu maana yake ni miungu ile, miungu ya familia, miungu ya ukoo. Inakutaka wewe kuchagua wewe. Lakini wewe hujui. Ili uelewe, ndio maana kuna wengine kila kuitwapo leo magonjwa hayaishi.
Amen.
Yale magonjwa hayaji ili tu kwamba umwe, yanakuja kwa sababu urudi kule kwenye mikoba ukaombe msaada.
Amen.
Hii nataka nielewe vizuri. Kuna wakati mwingine unakuta watu walio na watoto, mtoto analia usiku, haachi, ni nyenye ni kulia, lengo na kusudi mpaka uende kwenye makaburi.
Amina. Amen.
Wanakutaka ni roho inayojiinua, usiendelee na mambo ya imani ya kimungu, uende kwenye imani zao. Kwa kitu cha kwanza, roho mbaya, tabia mbaya, matendo ya Wagalatia 5 ndio anasema
5 mstari wa 24 anasema, na hao Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo.
Wamesulubishwa mwili wao pamoja na mawazo yao mabaya.
Amen. Pamoja na mabaya na tamaa zake.
Amen. Na nini?
Amen. Na tamaa zake.
Na tamaa zake. Inabidi visulubishwe ndani yako.
Amen.
Visiposulubishwa hivyo vitu vitakuwa ni sababu ya anguko lako.
Amen.
Mawazo mabaya, tamaa inaweza kutoa kwenye mstari.
Amen.
Tamaa ya fedha, tamaa ya hela. Halo, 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 inakuharibia uhusiano wako na Mungu.
Amen. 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 Amen.
Omba kana Mungu, angushe hizo roho, tamaa. Hakuna kinachoharibu maisha ya watu kama tamaa na mawazo mabaya.
Amen.
Mungu hapendi mawazo mabaya. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la tatu ambalo ni vitu ambavyo vinasababisha mambo yasiende ni roho zinazozuka kutoka kuzimu, ikiwepo mambo ya mikoba, tabia za mtu mwenyewe binafsi zilizosababisha akakuepana na baraka zake, majira yake, majira ya kujiliwa kwake, mambo ya mwilini yale, roho za kifamilia, mikoba za maagano ya kifamilia. Lakini jambo lingine ni roho kutoka kuzimu, roho kutoka kuzimu. Nani alikuwa amekaa hapo? Wako sio ni kitari, ni tabia zako, una alama yako.
Amina. Amen. Amina.
Uokovu sio Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kusema Bwana Yesu asifiwe ndio uokovu. No, no, no. Ni maisha.
Amen.
Mlevi ubongo pana bishana, wewe muongo wewe. Anasema muulize mtumishi huyu, mtumishi huyu. Wanamuuliza anambia, wanamuuliza anambia ni kweli ndiye mtumishi. Iringa hivi hivi. Kila mahali. Siku moja nimepanda bajaji, niko Mbeya napanda bajaji, naenda Chunya. Napanda bajaji naenda stendi kapande. Mama yule kwenye bajaji tumekaa, amebeba mikate yake. Mikate yake anapeleka Kabwe sokoni. Tumetoka Ivumu. Sema amen. Yeye anaenda Kabwe.
Amen.
Nimefika pale tumekaa pale. Mimi tumekaa tu kimya. Akaniangalia. Mimi nimekaa tu. Ananiangalia, mimi namuona huyu ananiangalia huyu. Akuvumilia. Akasema habari za saizi? Nikamwambia nzuri. Akasema wewe ni mtumishi? Nikamwambia ndio.
Amen.
Akasema amina, nalipa nauli. Akalipia nauli.
Amen.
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 Blaza, nilikuwa inakuwaje? Nikamwambia hapana, tuna alama. Nataka uwe na alama ya Kristo.
Amen. Amina.
Uwe na alama ya Kristo.
Amen.
Wachawi na alama zao, wanga na alama zao, nao uliookoka uwe na alama yako.
Amen. Amen. Amen.
Alama yako si tu kutembea, kuna alama, kuna chapa, kuna chapa.
Amen. Amen. Amen.
Tumeshuka sehemu, jamaa mmoja yuko pembeni, wanafahamiana na kakako, akamwambia bigi vipi? Akamwambia safi, niambie safi. Akasema naona upo na mtumishi wa Mungu hapo. Akamuuliza umejuaje? Akasema niko vizuri. Niko vizuri. Akasema umenitishia. Akamfuata, akasogea, akamsogelea. Umejuaje? Akasema mimi niko vizuri. Nataka iwe hivyo kwako.
Amen.
Hautaki kujieleza. Unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, usinitanie. Usinidharau. Utumishi unajitambua.
Wenyewe.
Amen.
Bora nipende nivae ile ya kiaskofu ndio niitwe askofu.
Amina.
Kuna watu wananiita askofu, sielewi. Askofu. Bishop.
Amen.
Kwani nimewahi kusema mimi ni askofu?
Hapana.
Nimewahi kusema mimi ni askofu?
Hapana.
Sema nimekaa kwenye kikao cha maaskofu mjini. Wazee, mimi ndo kijana niko pale. Nimetulia hapa, tunapewa majukumu. Wazee maaskofu wakae huko. Wachungaji huko, maaskofu huko. Sisi nimekaa laini ya maaskofu. Tumetulia pale. Mwingine anaita mwalimu, mwingine nabii, mwingine mtume, mwingine mchungaji. Ila neno ambalo sijawahi kuitwa ni mwinjilisti, sijawahi kuitwa. Sijawahi kuitwa. Toka nimejitambua kwenye kazi ya Mungu, sijawahi kuitwa mimi mwinjilisti. Hakuna mtu ambaye anasema ni mwinjilisti, eti sijawahi. Si kwa nini? Ila mwalimu, mwalimu, mchungaji, nabii, mtume. Ila mwinjilisti sijawahi. Ni mavazi tunavaa.
Amen.
Anasema yule asiyekuwa na chapa ya Kristo,
Amen.
roho ya uharibifu itamvamia. Kuna watu roho za uharibifu zinawaingia kwa sababu hamna alama ya wokovu.
Amen.
Mna chapa ya giza, mna chapa ya uharibifu. Leo Mungu anataka wasaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo hatuchelewi, tunawahi mapema kabisa. Sema amina.
Amina.
Nikisema tunawahi watu wanaanza kucheka. Bwana baba anatuzingua huyu mzee. Siwazingue. Haleluya.
Amen. Zingue.
Siwazingui.
Amen.
Siwazingui. 13. Anzia mstari wa 5.
Matendo ya Mitume kwa mstari wa 13 kuanzia mstari wa 5 anasema, na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katika masinagogi ya Wayahudi, nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao.
Ndio.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja
Ndio. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake anaitwa Bar-Yesu.
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo,
Alikuwa pamoja na liwali, ndio, mtu mwenye akili.
mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake.
Hivyo hujawahi ona mtu ana akili amesoma, amen, ana ufa, lakini anakunywa gongo? Hujaiona? Kwani walevi wote mashavu wameshuka au mapunguani? Yaani jitu limesoma, lina akili, lakini anakunywa gongo mpaka shavu inashuka. Wewe unafikiri ni yeye?
Hapana.
Unamwambia habari za wokovu anakataa. Sio yeye, ziko roho za kichawi zimeachiliwa juu ya yule mtu asiyeelewa imani.
Amen. Amen.
Mtu anakuta mbishi, msomi lakini mbishi. Hivi imagine mtu na kipara kabisa, ni baba jitu zima, tena katongoza katoto ka shule ya sekondari ka form 1. Afu maajabu ya wanawake, sijui Mungu aliwapa nini. Yaani mwanamke, yani mwanamke sijui Mungu alimpaga nini, anajua yeye. Wewe tofauti na mwanaume. Yaani kwa mfano kama hapa lizee hili Christopher hapa linaweza kaenda kwa kabinti kadogo. Kadogo kabisa, kadogo, sio nichague nani hapa. Kadogo. Sema amen. Kadogo. Kadogo. Kama kembamba kamili. Simama. Yaani Christopher akaambia kabinti nakupenda. Hapo hapo kabinti anabadili mfumo kwa Christopher. Tulikuwa tunamuona baba anaanza kumuona baby.
Amen.
Sio nake Mungu, sio naelewa ninachosema.
Amen.
Naelewa ninachosema. Yaani kama ni uchawi.
Amina.
Tena kama nilikuwa nakwambia shikamoo.
Sema amen. Yaani hata kama mzee zaidi ya Christopher, sema amen.
Amen. Amen.
Akitoka na kabinti, kataanza kumuona sio mzee tena, kanamuona ni baby.
Yes.
Unajua wanaume tuna tabia moja, unaweza kaa unaishi na katoto kadogo, unaweza kusema unakaa mimi nakusaidia ni mdogo sana kiumri kwako, uongo kweli? Lakini mwanamke hutasikia anakuambia wewe ni mtu mzima sana kwangu.
Kweli.
Yeye anakuona kama baby baby.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu kizima kama hili, lipo na katoto kadogo kako form 1 yaka form 2. Alikalazi usingizi mtu mzima. Halali. Si Mungu aliweka nini? Mungu asaidie sana wanawake. Ndio maana Biblia inasema tuishi nao kwa akili.
Amen.
Maana wana akili kutuzidi.
Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Wana akili kutufanyaje? Kutuzidi.
Amen.
Sasa ni kitu nizima, nipo na katoto kajukuu. Kajukuu. Wala haina shida. Hicho kitu Mungu alikiweka.
Amen.
Sasa huyu Elima mchawi ameufunga moyo wa liwali msomi tena mwenye akili
Amen. Amen.
asielewe kila ambacho Eriki anahubiri.
Amen.
Unatoka kanisa unasema mimi sijaelewa. Yaani watu wanasema jamani Eriki anahubiri. Jamani tumemwona Mungu leo, tumepokea ufunguzi, tumeponywa. Yeye anakuambia mimi sijaelewa chochote. Nini? Uchawi wa uzeefu. Usiombe uroge na uzeefu.
Amen.
Usiombe upewe damu ya dini na uzeefu. Hautaelewa.
Amen.
Sasa mimi sielewi. Wengi wanasema tumpate wapi aje hapa kwetu? Lakini Kigamboni nakwambia tuelewi.
Amen.
Mchawi. Kuna kamama tu kamekaa hewani kanakwambia no kuelewa. No kuelewa. Afu na mafundisho yao ambayo ukifungua Biblia ukute neno moja ndani ya Biblia. Wana mafundisho nao kwenye zehebu, kwenye madhehebu. Ukuta amesimamia jambo, unasema basi Mungu amelinena ndani ya Biblia, unasoma Mwanzo hadi Ufunuo ukuti hata andiko moja inayosupport kile alichokisimamia. Uchawi.
Amen.
Watu wasiamini. Hujawahi kuona Mafarisayo kwamba umefunguliwa kweli, umepona kweli, muamini Mungu lakini usimwamini Yesu. Michawi, Mfarisayo ni chawi.
Amen.
Inafunga imani.
Amen.
Kwa uchawi inaweza ikawa ni mojawapo ya roho inayojiinua juu ya mafanikio yako usifanikiwe. Uchawi inaweza ikawa ni mojawapo ya roho zijiinuazo juu ya majira yako ya kujiliwa. Kuna majira ya kujiliwa kwako, kuolewa. Uchawi ukasema usiolewe. Uchawi. Uchawi unaweza ukafanya usipige hatua. Kwa nini? Kama unataka kupiga hatua, unajiinua, unasimama.
Amen.
Unajua umefungua biashara mwanzo, biashara inaenda inaenda, imefika katikati, unakuta mtaji ume stop, hauongezeki, yaani haiongezeki. Unasema kwa nini? Uchawi hujaushughulikia. Shughulikia roho zinazojiinua juu ya maisha yako.
Amen.
Ziko roho,
Amen.
ziko roho.
Amen.
Mojawapo hizo roho zimetoka kuzimu
Amen.
kuja duniani kuharibu. Anasema zimekuja kuharibu watu wasiokuwa na chapa ya Kristo.
Yes.
Kumbe tuna mihuri ya Kristo,
Amen.
tunatambulika.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Upige chapa ya Kristo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachosema?
Amina.
Lakini mtu mzima haya mambo anayofanya yeye ndani na utu uzima wake, ile ndio imekuja kuharibu sifa yake.
Yes. Amen.
Huyu mama mambo anayofanya yeye ndani na umama wake imekuja kuharibu baraka zake.
Amen. Yes.
Huyu ni mcha Mungu mlokole, lakini kuna tabia hawezi kuziacha. Nini? Zina agano naye.
Amen.
Huyu mlokole mzuri, ana karama nzuri, afu ubaya wa shetani haogopi karama yako wala kipawa chako. Anaogopa kujua. Unajua, unaelewa, ili uwe huru katika hilo. Haogopi. Unafikiri anaogopa Kiingereza? Anaogopa Kichina? Anaogopa kunena kwa lugha? Shetani. Kwa sababu huyu anayekufanya nene kwa lugha anakaa hata kukaa naye. Yaani shetani, hii kunena kwa lugha kwake sio shida. Shida ni kujua.
Amen.
Ndio maana nasema ukijua kweli utawekwa huru. Kama hujajua ni ngumu. Roho zitaendelea kusimama tu.
Amen.
Unapamba, unatumia nguvu, unawahi asubuhi saa 12, unarudi usiku, unakuta wenzako wanashuhudia, tumejenga, tumenunua uwanja wa soka, Kisarawe tu, wewe hata ploti la milioni 1 halipo. Sio wewe, roho. Wangapi wako tayari kuzishughulikia hizo roho?
Amen.